Hata kama unalia Wamboi, wacha tu sanitize simu. Hiyo ndio itaongea ukweli. Ama ni aje sasa?
Yeah, tutaangalia hiyo na ile kitu nataka, najua kila mtu anaweza kuwa na ile njia ya kuongea ama ya kuhandle maneno, unaona?
You have my phone.
Yes.
But ukiona nimeamua kukaa hapa, hiyo kitu imenifanya nikagonjeke, but immediately nitajua ukweli.
By the way, ulipata matunda?
Nilishukuru sana,
Thank you so much.
nilishukuru sana vile mliniletea nini na Anita, ulituma Anita na yeye akaleta. Nilishukuru sana.
Next time tutakuja na Wamboi.
Hebu sanitize that phone.
Wamboi, there is no need ya kulia.
I want to go home.
We want just to know. We are not accusing you.
He said that I'm behind that. What are you expecting me to feel? Knowing that I was there, you know, no,
I think you understand senior more.
Wamboi,
no.
Unafaa saa hii ukue uko kwa ile condition ama state ya ku understand Senior Dave.
But unafaa kulisten first.
let me ask you a question.
Kuongea hivyo vile anaongea does not mean that you are guilty.
Wambo. Okay, let me ask you a question.
You see?
You know very well, even the whole world knows you. Na wanajua ulikuwa unafanya kazi hapa. Is that true? Then it happened like this. Your mom akuwe kidnapped. Then usikie the so called gaidi, mtu amekutesa, akakutesa zaidi, ukashinda ukiomba watu ukiwaambia nisaidieni. Then upate alikuwa kwangu. How can you feel as a person?
First of all, I won't judge. I will come asking you.
I haven't judged you. Mimi nimekwambia just you, I want you just to show us.
You've called me names here. Didn't you call me names here?
You don't have any connection between you and the so-called Bravo.
And that's what I was trying to,
Kwa sababu kama ni ukweli ulimpata pale, ungejaribu hata kukuja utuambie, ofisa, huyu mtu mnatafuta kwake, mimi najua kwake.
no.
Tungeenda hapo ikiwa ni asubuhi na mapema bwana.
I'm trying to explain. That's what I'm trying to explain.
No, ile the point iko, I just want to be neutral. You see?
You are doing good.
I just want to be neutral, nisaidie both sides.
So this is
You see?
I appreciate, sir.
But the
So mtu akiwa na hanga ile yake, ukue wewe uko unakasirika, manani anafanya nini, ama unaona sifanyi vizuri side ingine, unaona ama nini, then we are not going to solve this one. You see? So I think hata wewe mpaka ile siku tulimtoa nani kofia hapa, Bravo, ndio ulimjua, si ni kweli? Just answer my question. I don't want to lie on one side. Hiyo ni ukweli. So kama hiyo siku ndio ulijua the real Brayo, then huyu msichana amesema hajakuwa akiwatch video zako, angekuwa amemwona hapo, unaona? You see? Ile siku ambaye alikuwa ametolewa hiyo face mask, angekuwa anamjua. But all along hatujakuwa tukifanya nini? Huyo jamaa amekuwa ameshinda na hiyo mask kila siku, hata zile siku ndio hata hao mafans wako hapo watasema hapo ndio hata wao walimjua. You see? Na through pulling out hiyo face mask ndio maana ilifanya tujue is the same person ambaye alikuwa ile side ingine.
So ni kumaanisha I should not judge your boy.
You see? I want to listen for hii kitu kwa sababu I might not be right on your side.
Okay, Mr. Sir, let me to emphasize on this. Eh? So you want to tell me I should not take any seconds to judge your boy
You know, when you judge someone or something, you need to have a proof.
because even my fans, they watched the same person at Wamboi channel.
I also watched it, and that's why
Did. So pia uliwatch
I watched it.
na huku mjue.
Okay, can you please sanitize the phone so that I can go?
So then immediately tulitoa hiyo, ngoja,
Boy, I'm sorry.
Sanitize the phone because we want to know the truth.
immediately tulitoa hiyo kofia, ndio mafans wako wakanitumia nini?
Imebaki dakika ngapi?
Wakanitumia hiyo link.
Na ulikuwa umewatch.
So vile nikaona, niliwatch hiyo siku, so nilikuwa nafanya comparison,
Uliwatch hiyo siku ama ulikuwa umewatch hiyo siku?
sio hiyo siku, ile siku tulimtoa.
Uliniambia wewe ni fan pia wa Boy.
Mimi sio mfano wa Wamboi, Hiyo siku tulitoa hiyo kofia, ndio fans wako wakaona, na najua fans wako ndio fans wake, ndio wakaona wakanitumia nini, Hawako najua.
Na hakuwa anajua. So inaweza
So the moment tulitoa ile nini, ndio wakajua huyu mtu tulimuona wapi, kwa Wamboi. You see?
So it means pia Wamboi yeye hakuwa anajua ni yeye.
So unaona you are in your normal mindset now.
Now I got I'm a slow learner, sir. You have to understand me.
Hmm?
Even my fans usually say that I'm a slow learner.
Hmm? Na wewe nakwambia ile siku utapata mtu ambaye hata kuelewa kama mimi, utakuwa na hard time.
And they have to understand me because mkubwa, let me tell you, unaweza ukanielewa na pia unaweza kosa kunielewa. I just heard what you have said or what you have just emphasized. I want to ask you a question. What if we sanitize the phone and get to know there's a connection between Wamboi and Bravo?
Then I'll plead guilty.
What are you going to tell the people?
No, it will be good on our side or even my side.
You told me one day, you never trust anyone.
Nikiwa nimepata ile kitu natafuta kwanza nitafurahia kwa sababu
Kama bibi yangu alikuja kusema sijui what I usually do here is a script.
I
I will never trust anyone till the day I will die.
will not. Tunaona mimi haina shida.
Kwa sababu anyone can betray you.
So you think I've betrayed you in that manner?
Na kila mtu anaweza jaribu vile atakuharibia na vile atakumaliza.
Ndio nataka nikwambie ndugu yangu, ndio nataka nikwambie,
You understand my point? I don't care. Mimi wacha mtu anitusi. Hata ukisikia utaninyonga, but this work I'm not doing this work to favor someone. I'm just doing this work to favor my God.
Okay, do you have my phone?
Because aliniita mwito akaniambia ingia kwa street, saidia watu.
Do you have my phone?
na ndio nakwambia my brother,
Leta mwangaza kwa kule kuko na giza. Mr.
I think hiyo simu ndio tutaamua nayo ni nini tutafanya after kuona hiyo simu. Unaona? You see?
God.
Tukipata, in fact itafanya kazi yangu, itanirahisishia kazi, itakuwa rahisi because already tuko na yeye hapa na hakuna mahali anaweza enda.
Oh God.
Kama yuko guilty, tukimpata hapo kama yuko guilty, then najua bado tutapata njia gani, kwa sababu itabidi nifuatilie huyo mama. Huyo mama atampigia simu
Actually hata niko na namba yake hapa nitakupatia.
huyo mama akuje, nataka kujua kutoka kwake, na huyo msichana yake alienda alirudi nayo
Alienda na yeye pamoja.
na huyo msichana, unaona, kwa sababu huyo msichana ako na information ni nini huyo jamaa alikuwa anafanya hapo asua.
Ni kweli vile walisema dunia ni mviringo. Now I can try to relate. Na basi kikulacho kinguoni mwako.
Sasa mi ndo kikulacho.
Just understand my point before you speak. It seems you are trying to justify yourself.
I'm not. I'm not justifying myself. Amesema the only thing that is going to tell the truth is the phone. You didn't give me a chance.
Unajua bado niko na ile wivu ya kuona ulinisaidia na mimi sijaweza kukurudishia
Wamboi, before tuangalie hiyo simu,
Okay, do you have any
mkono.
before tuangalie hiyo simu,
questions you want to ask?
Ulinisaidia na mimi sijaweza.
nataka wewe mwenyewe uniambia, sini ya nyamaza, na unataka uniambie
I'm ready to talk.
Isikuwe unafanya revenge.
in case tutakupata ukiwa guilty pale,
Okay, no problem.
unataka tukufanyie nini?
Whatever a criminal is supposed to kufanyiwa. Because at the end of the day, I'm like a criminal or something.
Director imebaki ngapi? 12%. Iko 86.
Now that's why I was telling you, apart from senior kuna venye ana handle mambo yake. I was expecting you as you to come and you know the interrogation, the way you take step to step, the way you're supposed to come and ask me, unajuanaje na huyu mtu, mlipatanaje?
Si unaona hata hakujui.
For that a period of time ulienda ukamsanitize, what did you find? Those are the kind of questions I was expecting you're going to ask me.
Sijakuuliza kitu kama hiyo hapo tukianza.
Hujaniuliza what I found. You see, umeniuliza mlipatanaje?
So unataka kufunza
Si nimekuuliza hivyo.
No. I'm asking.
Haya, being that umeuliza hiyo swali, what did you find?
The guy was just
We?
fooling around with the girl. Yes. And the girl was, I think, was pregnant or something.
Was it a school girl?
So ile kitu iko.
Oh no, oh my God.
Wewe mwenyewe umesema ukipatikana ukiwa guilty, ile kitu yenye mtu the criminal anafaa kufanyiwa ufanyiwe.
Exactly. Because, yes.
Right? That's good.
Mimi nataka kuuliza, hakuna pahali ulipata any types of message maybe from a OCPD, OCS, minister, ulipata tu mambo na mademu
Just like the way you found the messages.
na alikupea simu yake usanitize?
He was hesitant. He was hesitant.
Haukuona black face pahali, black white, mafigumu? You know those are the kind of contact we found there. Ama ni aje sana? Haukupata names kama hizo? Or what were you maybe trying to interrogate there? Or trying to investigate?
I sanitized the phone. And what I found was all about the way anakula pesa ya msichana and the way ako na wasichana kadhaa and the way amepea huyu msichana mimba. And he was just fooling around.
So msichana ako na mimba sahi.
According to what the girl said, she was pregnant. Na she alikuwa actually alikuwa ameimpregnate another person.
And according to the mother now, is the girl still pregnant or?
After tumemaliza, I don't know, I have no idea. Hapo nayo siwezi kudanganya. The moment mama yake actually ndo alinipea, aliniambia, now that nimepata msichana wangu, thank you, because this is what we do, yeah?
Wamboi.
You go assist someone mahali anahitaji usaidizi. The moment mumepata solution, then you leave it to the family kama wataweza. But if they ask you for usaidizi hapo mbele, that's when utajua to where you're going to take this case to. So the lady akaniambia, now that I've found my daughter, from there I can proceed with the case. Mimi ndo nitaenda kufanya nini? Mimi kama Wamboi, was I supposed to force them to kuniingisha kwa mambo yao? I didn't do that.
Mkubwa. Why do I feel like Wamboi is innocent in this? Na alikuwa anafanyiwa setup. Why do I feel like that?
Alikuwa anafanyiwa setup na nani?
Na that's so called. Sijui mbona nafikiria hivyo lakini sitaki kuwa.
You are the same same person who was mocking Wamboi sahi,
That person, kwa sababu gani nimesema hivyo?
and you are the same same person unaniambia hivyo. So
Before God speak, unajua there is that things God usually speak inside me.
nataka tufanye hivi.
Na inanionyesha this girl kuna vile it was just a trap.
And if I knew the guy, you can call the lady.
No, wajua mimi sifanyangi kazi na magic na vitu kama hizo.
Yeah, I'm not a magician.
No, what is there, what is there?
I usually speak with my God. I don't know the reason.
No problem, no problem. I don't have any problem with that, and I'm not against that.
Yeah. Okay.
The only thing that I want, you know me, I work with the evidence.
Okay.
So the only thing I want, just,
I don't know the reason why. Nimefikiria hivyo nikaona niseme.
all right, no problem, no problem.
Maybe it will come, maybe tutakuja kuelewa.
Just confirm for me what is in the phone, then
Yeah, so that I can go home.
Just want to go home.
I don't want to disrespect anyone here, so kindly, if you feel like kuna information utapata pale, you just check the phone.
Kama kuna kitu hapa mkubwa, huyu madam aende auze jela.
No problem.
No, uamuzi ni mimi nitafanya.
Although kuna kitu nimesikia hivyo, nimehisi hivyo.
But what ni nini kinaweza kufanya uone ni kama nimekubetray?
Ni mimi nitafanya hiyo.
Okay, thank you so much. Imemaliza?
Eh, iko sawa.
Kwa sawa eh? Hebu niweke pate.
Oh my God.
Mkubwa ana delete nini?
I'm not deleting anything.
Kwani kuweka password dakika ngapi wewe?
Angalia hapo
Wewe young lady, weka password upeane simu.
ama tureset kila kitu mpaka the contact za marafiki zako zipotee. Mkubwa, unaweza nisaidia na hii? Najua nikisema kitu watu wanaonaga kama sifikiri.
Director, umeona hii na hujaongea? Hmm?
Sijafungua chat. Imesema tu complete nikakupatia.
Who is pastor?
Pastor is our pastor.
Hmm?
Pastor si ni pastor wetu.
Naona nakwambia nakuombea upate mwanaume mzuri. Anyway, hiyo ni yenu sio yangu. Who is big boss?
You can go through the chat, you can see for yourself.
Acha nione anything nini hapa.
Is there anything?
Just wait. Nakwambia evening. Mkubwa. Who is direct service?
That's your director.
Namba yako ni 00.
Eh, 0700.
Mkubwa. Kuna hizi namba tulikuwa tunaona za Saudi Arabia, United States. Do you remember? I think naweza angalia kwa ile screenshot ulinitumia nione kama tutaipata hapa. Is that okay?
Okay.
Ukitaka kuputi hash kwa nini? Ukidial kwa 00 unafinyanga wapi? Ni 0.
Is there anything?
Nani umesave Kamunguna? Naona na simple inbox.
Hmm?
Najaribu kujitetea. Kamunguna.
Kama hakuna kitu umepata hapo,
Ngoja mkubwa, tulia. Hii mambo inataka pole pole tu. Unaweza nipeleka bio. Nipate nimekuwa confused.
It's just checking the messages, the phone calls, transaction, everything.
Mkubwa. Madamu hata nimeona ako single. Thank you.
Have you read the messages?
Sijaona anything.
leta. Weka nini? Hata mimi niangalie.
Oh my God.
Babo, I'm sorry. But umesema mimi I'm your mentor. Thank you for that. But next time nakuomba tu kama utanisikiza. In case uitwe na client uende ukasanitize, make sure hata huyo client amekuita, you sanitize him or her, and that will help you from these things you are seeing here. I think, Mr. Sir,
Wamboi, can you give me the number of that woman?
Mr. Sir, what I have seen here, there was just something that was circulating. And maybe we will come to know more about it.
And we'll know it through this woman here. And her.
Ulisanitize yule mwanamke?
No, I didn't.
Unajua kwake?
See, I don't know a place.
Hiyo nyumba ya Bravo unajua, unaweza kumbuka kwenye iko? Yes or no?
No.
No.
Yes.
Mr. Sir, even that house need to be investigated. Mr. Director, sir, don't upload this video until we accomplish the mission.
Yes, sir. Yes, sir. Okay, sir.
Niweke namba ya huyo mwanamke hapa.
Kindly. There must be something. There must be something. Umeweka antidelete ya code ya 2 months.
Eh, two months.
Ndio maana nimeona hizo messages za 2 months. Sawa, thank you.
I think it's the one.
We, yani kumbe inakuanga hivi. Mkubwa.
Wewe niweke namba hiyo hiyo nini haitoshi hapo. Weka namba hapo.
Ako na mbili.
Umeweka namba gani hapo?
Try to be fast.
Give me a minute. 50, 29.
Yaani kumbe inakuanga hivi. Criminal anaweza kosa kuongea. Mkubwa bado hajasema anything.
Hmm?
Hajaongea anything.
Bado. But through this woman na yule mtoto wake, yule mtoto huyo msichana wake atatuonyesha ni nini haswa huyu jamaa alikuwa anafanya vitu kama hizo before achukue hii nini. Na Wamboi, ile kitu nataka unisaidie, eh? Yeah. Nitakupigia simu, eh? Najua unanichukia sahii but nitakupigia tu simu and kama kuna ile kitu ambaye nitahitaji usaidizi wako kwa hii, then I will call you. Huyo mama nitaongea na yeye tukiwa na wewe, so you will prove to us kama ni yeye ni huyo mama ama ni nani. Tunaelewana? Tuko sawa?
Mm-hmm.
Umenichukia?
Ni kazi yako unafanya, mbona nikuchukie?
Thank you so much. Senior,
Yes, sir. Thank you so much.
tuonane.
I appreciate.
Wamboi, hutaki kunisalimia, unaenda?
Unaenda wapi na mic yangu? Oh my God. Hata hakuna kwaheri.
Okay. Sawa, tuonane.
Sawa sawa. Thank you so much.
Ama wacha
Kazi ya Mungu lazima tufanye.
nimwache aende aende ende.
Asiende ya kufanyia kitu kingine na hapa.
Toke na wale wengine waseme ni mimi.
Thank you so much, my people. God bless you, manze. You have to hate everyone, but just remember, guys, here kwa Senior Dave TV, in case you have an advert you want to be advertised, just make a call, tupigie simu, Na tutaweza kufanya ujulikane dunia mzima. In fact, the benefit of Senior Dave TV, usually when we get an advert, tunai advertise to all our platform. That is Senior Dave Facebook, Senior Dave TikTok. By the way, walibani TikTok yangu ikiwa 100, hiyo kitu nayo inaniumanga. Bye bye. Mwende mfollow, tuko 9000 followers pale TikTok, Facebook 229. Thank you guys. 29K. Mbona uniambii K? Mr. Frederick basi akienda tunasema ni kipindi cho. Lala salama. Bye bye Mr. Frederick Tabonga. Thank you. Twende.